Twakupenda. Umetamalaki, Yesu umetamalaki, Yesu umetamalaki, twakupenda. Umetamalaki, tawala, tawala, ha, oh, oh, umetamalaki, tawala, tawala, oh. Nione watu wanaocheza kwa Yesu. Twende taratibu mbele za Bwana. Haleluya. Hey. Ukae nasi, oh, kaa nasi, Yesu kaa nasi, twakupenda. Kaa nasi, Yesu kaa nasi, Yesu kaa nasi, twakupenda. Baba kaa nasi, kaa nasi, kaa nasi, twakupenda. Baba kaa nasi, twakupenda. Kaa nasi, oh, Yesu kaa nasi, kaa nasi, kaa nasi, oh. Haya, twende. Hey, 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 hey. Vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, come on. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Yeye anatamalaki mfalme wetu. Wahambalati, oh hambalati, oh hambalati, siyabonga. Wahambalati, oh hambalati, oh hambalati, siyabonga. Wahambalati, hambalati, hambalati, siyabonga. Ah, wahambalati, hambalati, hambalati, oh, ah, wahambalati, hambalati. Hey, tambatare mona, oh, tambatare mona, oh, tambatare mona, siyabonga. Tambatare mona, oh, tambatare mona, oh, tambatare mona, siyabonga, siyabonga che, siyabonga gonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga. Yesu, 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 siyabonga Yesu, oh, siyabonga Yesu, Yesu, siyabonga gonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga Yesu, siyabonga gonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga Yesu, Yesu, siyabonga gonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga. Ah, umetamalaki, tamalaki, oh, Yesu, oh, nakupenda Yesu, nakupenda. Nakupenda Mwokozi Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda. Paza sauti mwambie Yesu, Yesu, nakupenda Mwokozi Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda. Nakupenda Mwokozi Yesu, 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 nakupenda Mwokozi Yesu, Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda. Anaweza,
Anaweza,
oh, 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 oh,
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza,
Anaweza,
oh, oh,
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
oh, oh, Ni mshindi Yesu wetu, Yesu wetu.
Nake katikati ya ghadhabu unagaili mabaya, haufananishwi wewe. Ni nani kama wewe Bwana, haulinganishwi wewe, linganishwi na kitu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mahali hao haupana nake Bwana, haufananishwi wewe nake unafanya mambo ambayo mwanadamu, unafanya mambo mwanadamu, unaponya magonjwa, ponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi, unaponya Yesu, ponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi, haulinganishwi wewe. Ni nani kama wewe Bwana, haufananishwi wewe nake wewe, haulinganishwi wewe. Nikulinganishe na nini Bwana? Wewe haufananishwi wewe, nikufananishe na nini Bwana? Unafanya mambo ambayo mwanadamu wawe, unatoa faraja, faraja mwanadamu, wewe unafanya mambo yeah. Unatoa faraja, faraja ambayo mwanadamu wawe haufananishwi wewe, fananishwi na kitu, wewe haulinganishwi wewe, linganishwi na kitu Bwana, haufananishwi wewe, fananishwi na kitu, wewe haulinganishwi wewe, haulinganishwi na kitu Bwana, haufananishwi wewe.
Haleluya, haleluya. Baba yetu, wewe ni Mungu Bwana, hakuna kama wewe,
Yesu, Yesu, nani kama wewe Yesu?
hakuna aliye kama wewe Bwana.
Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa na kutukuzwa Bwana. Mbingu na nchi zinastahili Bwana, wewe unastahili kuabudiwa mbinguni na duniani, tunasema ni wewe Bwana.
Eamase andere abosayana yekita ya moni ya mandere se kiriamo oriese kiriendere boyandaya yekere se yeterebo oriamaye yesete amo yekeliamo yesiama yekeliamo ilisemoya yeremo yesete amo ayamu yamo ya
Hakuna aliye kama wewe, Mungu mkuu, Bwana wa mabwana. Tunaketi chini ya mkono wako Mungu. Ni wewe peke yako unastahili Bwana. Hakuna anayestahili kuchukua sifa hizi Jehova. Haleluya. Baba, katika jina lako takatifu,
yes
mchana mwingine tuko mbele za uso wako Bwana.
yes
Watoto wako tunaliitia jina lako katika mchana leo. Tunakuhitaji na nguvu zako katika mchana leo. Tunahitaji neema yako na uwepo na nguvu na mamlaka katika ibada hii. Tunahitaji nguvu zako zikashuke, neno lako la uzima katikati ya watu wako Bwana.
Sisi tuko utupu mbele zako, mioyo yetu iko tayari kusikia ujumbe na lako Bwana. Maisha yetu tunamimina mbele za uso wako Mungu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana uliye hodari, Mungu unayetuumba, uliyetupa neema. Baba, sema nasi Mungu, uisha maisha yetu upya Bwana. Sema na kanisa lako kupitia ujumbe wa kanisa lako mchana leo, kupitia mtumishi wako uliyempa neema. Tunakaa na kusikia ujumbe huu, nawe Bwana utasema nasi kupitia jina lako Yesu. Tunakuomba na kukushukuru wewe. Amen. Amen. Mungu awabariki Praise and Worship Team. Hongereni kwa huduma nzuri, hongera kiongozi wa ibada. Ni wakati mzuri tunaenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Bwana ametupa neema. Jumapili ya baraka tena hii, tuko mahali hapa tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii. Na leo mtumishi wa Mungu atatuhudumia, mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa, mzee Mligo. Wakati anakuja naomba upige makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Ongeza tena makofi kwa Mungu aliye hai kwa ajili ya mtumishi wa Bwana anapokuja kusema na kanisa katika mchana huu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Punga mkono namna hii tusalimiane hewani na Mungu awabariki sana. Kipekee ninayo shukurani kubwa sana kwa Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa neema na rehema zake kuweza kusimama katika madhabahu hii kama mlishaji wa chakula katika meza ya Bwana. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mchungaji kiongozi pamoja na mama, baraza la wazee pamoja na viongozi mbalimbali wa idara na mashemasi kwa kuniombea, lakini pia kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yako asubuhi na mchana wa leo. Ni muda ambao tutaenda kusikiliza maneno ya Mungu, ujumbe wa Jumapili ya tarehe 24 mwezi huu wa 8. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 8. Kutoka sura ile ya 8 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 10, maneno ya Mungu anasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa. Sore, zamani ni sio Kutoka, ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, sio Kutoka, ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtashika kutenda, mpate kuishi, kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki. Nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kutenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubuvikavyo katika mabonde na vilima, nchi ya ngano, ya shairi na mizabibu na mtini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukua shaba, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupatia. Kutoka sura ya 13 na mstari ule wa 21. Kutoka sura ya 13 na mstari ule wa 21. Bwana naye atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naandika ujumbe wa mchana wa leo asubuhi hii ya tarehe 24, utaandika siri ya kuongozwa na Mungu katika maisha yetu. Siri ya kuongozwa na Mungu katika maisha yetu. Huu ndio ujumbe ambao nimeupata kwa ajili yetu siku hii ya leo. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kutambua kwamba ni mpango wa Mungu tuongozwe na yeye. Ni mpango wa Mungu tuongozwe na yeye. Kama unasoma Kutoka sura ya 8, unaweza kuona mistari fulani Mungu anazungumza na Musa. Anawaambia kwamba watoke waende katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Lakini anachokifanya, anawaletea ulinzi, anasema kuna nguzo ya moto ambayo itakuwa usiku na mchana kutakuwa na wingu ambalo litakuwa linawaongoza. Hii ni kuonyesha kwamba ni mpango wa Mungu tuongozwe naye. Katika maneno mengi ambayo naweza nikaongea mchana wa leo, jambo la msingi sana kwamba Mungu anakuhitaji akuongoze mwenyewe kwenye maisha yako. Hivyo ulivyo inategemea namna ambavyo unamsikiliza Mungu anavyokuongoza. Inawezekana kuna mahali fulani umestuck, kuna mahali fulani kama vile huendi, na kuna wakati mwingine kuna maswali mengi ambayo unajiuliza majibu yake hakuna. Unafika mahali kama vile umuelewi Mungu. Shida yake sio nyingine, ni kumsikiliza mwenyewe. Kama umejifunza siri ya kuongozwa naye na kujua namna ya kusikilizwa naye, basi kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa hiyo una wajibu wa kukaa vizuri na Mungu, umsikilize kile anachotaka ufanye kwenye maisha yako. Hatima ya maisha yetu, yawe ya kihuduma, yawe ya maisha yetu ya kawaida, inategemea maongozi ya Mungu kwenye maisha yetu. Unataka kuwa mchungaji, unataka kuwa mtume, unataka kuwa nabii, unataka kuwa mwalimu, Unataka kuwa mwinjilisti, unataka kuwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji mkubwa mahali fulani, ili uweze kufika mahali hapo ambapo Mungu amekusudia, jambo la kwanza lazima ujue namna ya kuongozwa na Mungu kwenye maisha yako. Mistari tuliyosoma tunaona wana wa Israeli Mungu anawatokea, wako katika hali ya mateso makubwa katika nchi ya Misri. Na Mungu anatekeleza mpango wake wa kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo anasema ni nchi ya maziwa na asali, ni nchi yenye vijito, ni nchi ambayo imejaa neema ya kila namna. Lakini kufika kwao, hatima ya kuingia kwenye ile nchi ilitegemea kumsikiliza Mungu katika maisha yao. Ni kweli tumeokoka, ni kweli umezaliwa mara ya pili, ni kweli umejazwa Roho Mtakatifu, hiyo haina shida. Kinachomata ni namna gani unatembea na huyu Mungu, ni namna gani unamsikiliza Mungu kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Kumbuka, Mungu anao mpango maalum na wewe. Haujaokoka kwa bahati mbaya na wala hauko hapo ulipo kwa bahati mbaya. Mungu analo kusudi lake. Sasa ili aweze kulitimiza kusudi hilo, ni lazima mtu ajue namna ya kusikiliza, awe amemachua, amekuwa, amekomaa kiroho, ametoka kwenye utoto, ameingia kwenye utu uzima, anajua kumsikiliza Mungu. Wakati fulani Isaya anasema punda anajua kusikia sauti ya Bwana wake, lakini watu wangu hapana anayeweza. Wale wakulima sana tunafahamu, wale wafugaji mnafahamu, watu tunawafundisha wanyama, hata mifugo, hata ndege tunawafundisha na wanatuelewa. Unawafundisha kuku wako kwamba saa ya chakula nikipiga mbinja hii, kuku wote wanatoka kule waliko wanakuja hapa ili wapate chakula. Wanajua Bwana wetu anatuitia chakula sasa. Hata kama ni mbwa unamfungia mahali, umemcondition kwamba ukipiga kengele chakula chake kiko tayari. Ukishapiga kengele mate yanajaa kwenye kinywa chake, akijua tayari chakula kiko tayari. Sasa kama tunaweza tukafundisha ndege wakasikia sauti ya Bwana wake, kama tunaweza tukafundisha ng'ombe wakasikia sauti ya Bwana wake, kama tunaweza tukafundisha mbuzi wakasikia sauti ya Bwana wake, Mungu anataka alifundishe kanisa lake lijue namna ya kumsikiliza, lijue namna ya kuongozwa naye. Hatuongozi kwa experience. Ni kweli una degree, ni kweli una PhD, ni kweli umesoma theolojia, lakini hatuongozwi na hivyo. Hivyo vitu ni vyema na ni vizuri sana. Kinachohitajika pamoja na hiyo package ulio nayo ni kumpa nafasi Mungu mwenyewe akufundishe, akuongoze, akushauri katika njia utakayoiendea. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Yohana sura ile ya 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10 27. Yohana sura ya 10 27. Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kondoo wangu waijua sauti yangu, nao nawajua, nao wananifuata. Bado tunaendelea mifano ya wafugaji. Kondoo wangu waijua sauti yangu. Yesu anamaanisha nini? Kwamba wanafunzi wake wanamjua Yesu, wanajua kwamba hapa Yesu amekataa, hapa Yesu amekataa, hapa Mungu amekataa, hapa Mungu hajakubali, hapa Roho Mtakatifu kasema hapana, hiki hakitaki kufanyika. Anapoona Mungu moyo wa namna hiyo wa kujua kwamba hapa Mungu amesema niende, hapa Mungu amesema hapana nisifanye, hapa Mungu amesema nitulie nisubiri, Akiona Mungu wa namna hiyo, ndio ule moyo ambayo mchungaji alifundisha somo hapa. Mungu anapendezwa na moyo wa namna hiyo. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hata kibinadamu tu, mtu anapofikia mwana na mtoto ni vitu viwili tofauti. Ukiwa mtoto, Biblia inasema katika kitabu kile cha Efeso sura ya 4, anasema naye alipopaa juu akatoa mateka akawafanya wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, mitume na manabii, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kusiwepo na mtu katikati yao ambaye atayumbishwa na elimu na uzushi mbalimbali utakaotokea, bali wafikie mahali kwenye kimo cha ukamilifu wa Kristo. Maanake wakue katika imani, watoke kwenye utoto wafikie kwenye utu uzima. Sasa Biblia inaeleza hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Kinyume chake, kama hauongozi, kama siongozi na Roho wa Mungu katika maisha ya Ukristo, basi bado mimi ni mtoto, sijafikia. Na mwana ni mrithi. Mwana anayo mamlaka ya kurithi. Mwana amekabidhiwa vyote, viko chini ya miguu yake, kama kitabu cha Waefeso kinavyoeleza sura ile ya kwanza. Kama hatujafika mahali ambapo tunaweza tukamwelewa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwamba hapa nasema tufanye, hapa tusifanye, hapa tusiseme, hapa tunyamaze kimya, basi bado sisi ni wachanga kiroho, na Mungu atusaidie kwenye hilo. Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Natoa utangulizi. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kwa kawaida za kwanza za dunia. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Kuna watoto wa Mungu. Ndio maana watoto, nanyi watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili mpate kukulia wokovu. Anasema tumezaliwa kwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Kuokoka ni hatua moja, kukulia wokovu ni hatua nyingine. Mzee Nyaki, inawezekana pale nyumbani Mungu atakupa gari, usafiri utapata, hakuna shida. Ukanunua gari, umenunua gari kwa ajili ya yule kijana wako. Anakuja yule kijana wako anakuomba gari, anamwambia baba, naomba gari. Unamwambia mwanangu, hakuna shida, unataka gari tu, mimi nanunua gari. Sasa unamwambia unajua kuendesha? Anasema baba, mimi sijui kuendesha. Anasema kama hujui kuendesha siwezi kukupa gari. Nenda Rufunyo kasome. Ukishasoma nitakupatia gari. Kuna mambo ambayo tunaomba Mungu kila inapoitwa leo yamepaki mahali. Mungu hatupi. Kwa nini? Kwa sababu akitutazama tu yatatuua, akitutazama tu yatatumaliza kiroho chetu, yanapaki. Urithi na ahadi za Mungu kem kem, ile mito ya baraka na nchi ya asali na maziwa viko kwa ajili yetu, kwa kila mmoja wetu. Lakini Mungu anaangalia moyo wa huyu mtu anayemuingiza, amemachua kwa kiasi gani ili kuweza kurithi na kumiliki.
Dhahabu na pesa ni mali ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna mambo ambayo tunaweza tukayaamini, lakini kuna mambo ambayo tunaweza tusiamini tukayawekea mipaka. Tunaweza tukaamini kwamba tunaweza tukaweka mkono juu ya mgonjwa akapata afya na mwenye pepo akatoka, lakini tusiamini kwamba Mungu anaweza kutupatia fedha. Mungu ni huyo huyo aliyesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu ni huyo huyo anayesema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa nini nisiwe na fedha? Kwa nini nisiwe na huduma yenye upako wa juu? Inategemea Mungu ananitazama kwa kiwango nilicho nacho. Nikimpa dozi nyingine anaiweza mligo. Kama nimempa karama kamoja tu kakunena kwa lugha, shida ipo. Nikimpa karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima, karama ya matendo ya miujiza, karama ya uponyaji, itakuwaje? Kama hiki kidogo tu mabega yameinuka, hata heshima haipo kwangu, nikimpa kikubwa ataweza? Mrithi wakati wote anapokuwa mtoto ni sawa na mtumwa. Mali ipo, kila kitu kipo, kitakuwa chini ya mawakili. Wataendelea kutunza tu. Watatunza tu bana. Ukikua tunatunza. Ukikua bana tutakukabidhi. Ukishafika miaka 18 tutakukabidhi. Lakini nimeona familia fulani wakati mwingine hata miaka 18 wanaangalia akili. Wanasema, kwa akili hii tukikabidhi hapa nayo ni shida nyingine. Nini nasema mchana wa leo? Mungu anataka akuongoze kwenye maisha yako. Una maono mengi mbele yako, unaona Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini anachokihitaji yeye anataka akufundishe na kukuonyesha njia utakayoiendea. Jicho lake likikutazama, maanake ukiwa chini ya uangalizi wake. Mungu atusaidie sana. Tunaingia kwenye somo lenyewe sasa. Vipengele vya kushughulikia navyo kama muda utaruhusu ni vitatu tu. Moja, nini maana ya kuongozwa na Mungu? Mbili, njia ambazo Mungu huzitumia anapotaka tuongozwe naye. Tatu, gharama ya kuongozwa na Mungu. Nini maana ya kuongozwa na Mungu? Nini maana ya kuongozwa na Mungu? Nini maana ya kuongozwa na Mungu? Tunaposema kuongozwa na Mungu ni package pana kubwa sana. Hatuwezi kutafsiri kwa tafsiri nyepesi tu. Tunazungumzia muktadha mkubwa mno ambao mtu wa Mungu anatakiwa uelewe. Kwanza ni lazima awe amemjua Mungu, amefundishwa, akafundishika, akamjua Mungu wa kweli, akajua kuisikia sauti yake inasema nini. Kwa sababu huwezi kuongozwa kama hujui sauti yake, huwezi kusikiliza maongozi yake. Huwa natoaga mifano mara nyingi. Sisi tunalima kule kwetu kwa pilau, plau, unajua plau sio pilau, plau. Unafunga maksai namna hii, alafu anatembea anavuta jembe, jembe linalima na unalima, unavuta linalima kama trekta. Sasa tunapomfundisha maksai mchanga ili aweze kuelewa kinachoendelea kwenye kufanya kazi, tunamfunga pamoja na maksai anayejua. Kwa hiyo anakaa pale. Kwa hiyo tunamwambia twende, anaona maksai yule anaelewa, anavuta, anamvuta. Na ile nila anaendelea kuvuta. Tukisema maana yake tumesema simama, anasimama mnyama yule anasimama namna hii. Na yule mwingine inabidi asikilize sasa, asimame. Anaenda mbele, anaona huyu amesimama. Come, geuka, anageuka, anarudi. Na yule mwingine naye anasema huyu mbona anageuka, naye anaengua. Baada ya muda ameshajua. Kwa hiyo mimi ninayelima na plow nikisema hakuna shaka kashaelewa, utaona nakata kona anaingia huko. Ndicho Mungu anachotaka. Anataka watu wake akisema tu wamemuelewa na wanamsikiliza na wanamfuata na wanamfuata. Ndicho Mungu anachotaka. Mwambie jirani yako, Kuna nchi ya maziwa na asali. Huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kubwa mno. Kaa na Mungu sawa sawa. Msikilize Mungu anachosema. Kaa mahali na Mungu vizuri. Mungu anataka ufike mahali fulani. Usiridhike kwamba hii ndio huduma yangu imeishia. No, no, Mungu anataka na mpango. Sikiliza maelekezo yake. Nini maana ya kuongozwa na Mungu? Kuongozwa na Mungu, kipengele cha kwanza ni kuwa tayari kufundishwa na Mungu. Ni kuwa tayari kufundishwa na Mungu. Utayari tu. Yaani moyo wa kusema niko tayari Bwana unifundishe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yaliyoandikwa humo, ili upate kutenda sawasawa na maneno hayo. Ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapopata kustawi. Ukishakuwa na moyo wa Yoshua ambao Mungu anasema nao kwamba siri ya huduma yako ni kweli, wewe ulikuwa ni msaidizi tu, mbeba mkoba wa Musa, lakini sasa nimekuinua ili siri ya Musa kutembea na mimi uweze kufanikiwa ni hii tu, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ukisome maneno hayo ya tafakari usiku na mchana, lakini uishi sawa sawa na maneno hayo, ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapopata stawi. Ndio ile anaposema kwenye Zaburi ya 41, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Mungu mwenyewe anataka atufundishe. Sasa kwenye kufundishwa kuna mbinu nyingi, walimu wanaelewa. Kuna mbinu mbalimbali. Kwa hiyo kufundishwa kwangu mimi na kufundishwa kwa mzee Nyaki ni tofauti. Mungu anampitisha kwa namna yake ili amuelewe, na mimi ananipitisha kwa namna yake ili nielewe. Hauwezi kukopi hiyo mpendwa. Na ndio maana hatuwezi kuishi kwenye nyumba ya Mungu kwa kuiga maisha au staili ya maisha ya watu fulani. Inawezekana leo nina suruali moja, nakaa na suruali yangu moja hiyo hiyo. Mchungaji atushuhudia juzi hapa. Nakaa na suruali yangu moja kwa sababu hii ndio shule yangu. Mungu ameamua nipitishe kwenye hili. Ni majira ya sasa kuvaa suruali moja, lakini kuna saa nitakuwa nawaza nivae suti ipi katika hizi, nivae counter suti hizi katika zipi, nivae shati la namna gani. Lakini kwa majira haya nakula dagaa, nakubali kula dagaa. Ipo saa ambayo nitakuwa nafungua friji nikiangalia vilivyopaki mle ndani, nichukue nyama ya ng'ombe, nichukue kitimoto, nichukue samaki. Yako majira ambayo yatakuja, lakini kwa sasa nakubali kufundishwa na Bwana, kutembea naye na kusikiliza naye, nione njaa, viatu hata nimevaa viatu hivyo hivyo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, isikilizeni, zingatieni hili. Miaka 40 mlitembea jangwani, miguu yenu haikuvimba, viatu vyenu havikuchaka. Miaka 40, jamani, ni umri wa mtu amezeeka. Kiatu kile kile nilichovaa namna hii miaka 40. Na sio kulikuwa na usafiri kwamba watu wanasafiri labda wanapanda magari. No, ni kutembea tu. Hata wale wafugaji tunaofuga kina hango, hata yale makobazi ya matairi ya magari tukiyachonga bado huwa yanaishaka, baada ya muda fulani yanaisha. Lakini viatu vya wale wapendwa havikuisha, nguo walizokuwa wamezivaa hazikuisha. Anasema ili nipate kuwafahamisha ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Maana yake hamtaishi kama mnavyotaka nyinyi, mtaishi kama ninavyotaka mimi, maana mimi ni Mungu wenu, kuwaongoza katika njia iwapasayo kuiendea, ili mpate kufanikiwa, ili muingie kwenye nchi ya maziwa na asali, ili mpate upenyo mpya. Isaya 48. Isaya 48 tafadhali. Isaya 48. Ukipata katibu wangu unaweza ukalisomea. 48:17. Asante sana. 48:17.
Mstari wa 17 Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, kabla ya siku hii ya leo kusikia habari zake kusema. Isaya 48, si ndio? Mstari wa 17. No. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, ni kuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sikiliza hiyo. Ni kuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Njia ni nini? Njia ni mipango. Sawa? Una mpango, una mipango mingi kwenye maisha yako, lakini mpango huu unaongozwa na Mungu au ni mpango wa kwako wewe mwenyewe? Na mpango wa kwenda shule. Je, huu mpango wa kwenda shule ni wa Mungu au ni wa kwako mwenyewe? Nina mpango wa kwenda kukopa kikoba mahali. Je, mpango wa kukopa kikoba umetoka kwa Mungu au umeamua mwenyewe kwenda kukopa? Nina mpango wa kuoa kama ndugu yetu Mvuka, na hongereni sana vijana wetu kwa hatua hiyo. Je, katika huu mpango wa kuoa umerasimiwa na Mungu au ni wewe tu unasikia mchemko tu? Ndio hicho ambacho Mungu anasema hapo. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo. Mungu wetu anawaza mema juu ya maisha yetu. Anatufundisha ili tupate faida, si kwa ajili ya kutuangamiza, si kwa ajili ya kututesa. Kinachomata ni kwa muda gani tunafikia nchi ya ahadi, ni kwa muda gani tunafikia kiwango cha juu cha huduma zetu ambazo Mungu amekusudia kutupatia. Inategemea vile ambavyo tunamsikiliza Mungu. Ukisoma Kutoka ile sura 8 anasema Mungu akaamua wapitishe njia ndefu, hakutaka kuwapitisha njia fupi. Anasema wasije wakagairi wakarudi. Unaona hiyo? Yaani anatazama mioyo. Alipoitazama mioyo yao, hawa ninavyowaona hawa, tukisema tupite shortcut hapa, wanageuza wanarudi. Lakini akaamua kuwapitisha katika njia ndefu ya milima Seiri. Wakati anawapitisha katika njia ndefu ya milima Seiri, yani mahali pa wiki mbili, miaka 40. Kitu gani kinafanya muda huo mrefu wa kufikia kwenye mafanikio ambayo Mungu anataka wafikie? Hawajamuelewa Mungu wala hawajui kuisikia sauti yake. Hiyo ndio shida. Na wafundisha hawafundishiki. Wanaona muujiza wa bahari kugawanyika, bahari ya Shamu, wanaona matendo makubwa, wanaelewa Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza mikubwa. Farao na wapanda farasi wake na wenye magari wao wametumbukia baharini. Akina Miriam wanaimba zaburi, wanaimba nyimbo pale wakisherekea, lakini wanatoka muda mchache tu kiu inakuja. Ilipokuja kiu wanaanza, umetuleta hapa ili tufe. Mungu akiangalia moyo wa namna hii, nakufikishaje kwenye nchi ya ahadi ile? Nchi ya ahadi haiingiwi na watu goigoi, haiingii na watu wajinga, inaingiwa na watu wenye ufahamu. Kwa sababu anasema mtaingia pale, mtaimiliki nchi. Kuimiliki nchi sio kazi ndogo. Kuingia kwa wale watu sio kazi ndogo. Ndio maana Mashariki ya Kati mpaka leo haitulii. Watu wanawaambia hapa ni kwetu. Anasema no, Bwana alitupa tukanyage hapa. Anaambia hapa ni kwetu. Vurugu hiyo haishi, atakuja kuamua vita hiyo Yesu mwenyewe. Lakini maana yake wanaotaka kuingiwa pale, wanataka waingie watu ambao ni magiant. Kuna mambo mengi Mungu anataka kufanya na wewe. Lakini shida yake au shida yake kwangu mimi ni kwamba simsikilizi Mungu vile anavyotaka. Kwa hiyo jambo la kwanza, nini maana ya kuongozwa na Mungu? Ni kuwa tayari kufundishwa na Mungu njia zitakazokupatia faida. Namba mbili, kuwa tayari kuongozwa na Mungu katika hatua zako, katika njia ambazo Mungu anataka uzipitie. Ukisoma Ayubu 28:23 unaweza ukaona pale. Nisomee katibu Ayubu 28:23. Mungu anataka atuongoze kwenye maisha yetu. Ayubu 28 na mstari ule wa 3.
Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake.
Mungu ndiye ajuae njia. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua mapito yetu. Anajua tupite wapi, anajua wapi tuelekee na kwa makusudi gani. Mungu anaijua njia. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Safari yote ya imani, utumishi wako, Mungu anajua njia yake. Anajua unakotakiwa kwenda. Anachohitaji kwangu na kwako ni kumsikiliza yeye, kufundishwa naye na kumsikiliza yeye. Yeye anajua njia hii kwamba inafaa. Kunaweza kuwa na mambo mengi, watu wengi wanakuyumbisha. Huyu anasema fanya hiki, huyu anasema fanya hiki. Kaa kwa Mungu, msikilize Mungu, uone Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Kuongozwa na Mungu ni Mungu kukupa mfunuo wa nini cha kufanya na utakifanyaje. Kuongozwa na Mungu ni kukupa ufunuo ni nini cha kufanya na utakifanyaje. Ayubu 29 mstari ule wa 4 unaweza ukaona pale. Kwa sababu ya muda wangu tunaweza tukaendelea mbele. Kwa hiyo Mungu anakupa ufunuo ni nini cha kufanya, ni nini cha kufanya na kinafanywaje. Usikope na kupesti. Unaona mtu fulani anafanya kitu fulani, sema na mimi nafanya hivyo hivyo. Sisi watu wa Mungu tuko tofauti. Hata kama mtu mwingine tunaona biashara yake imestawi, sisi tutakaa kwenye baraza ya Mungu na Mungu tumwambie Mungu, tunahitaji kufanya jambo hili. Je, linapata kibali kwako? Daudi alikuwa na tabia namna hiyo, alimwendea Mungu mara nyingi. Hakutumia uzoefu wa ushindi wa vita katika maeneo mbalimbali. Alipotaka kwenda vitani alienda kwa Mungu, je, tuwapandie hawa watu tutawapiga? Mungu anasema nenda pandeni, tutawapiga. Anarudi tena mara ya pili, je, tuwaendee hawa watu tutashinda vita hii? Anawaambia nendeni mtashinda. Alijua namna ya kutembea na Mungu, ndio maana moyo wa Mungu ulipendezwa naye. Ni mara chache sana tunapokuwa na mafanikio ya chini kumuuliza Mungu mambo mbalimbali. Tunapokuwa tumefanikiwa, tunatumia uwezo wetu tulio nao na nguvu yetu tulio nayo kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Nimesoma, nina degree, nina masters, natafuta kazi. Sawa. Lakini nenda kwa Mungu, ukae naye. Mwambie Mungu, mpango wako ni upi sasa katika hili? Mungu atafanya kitu kwa ajili yake. Mimi ndimi nikufundishaye na kukuongoza njia utakayoendea, nikikushauri jicho langu likikutazama. Lakini kuongozwa na Mungu pia ni ile kitendo cha Mungu kukuongoza katika majira na nyakati sahihi. Kutambua huu ni wakati wa kupanda, huu ni wakati wa kuvuna, huu ni wakati wa kufanya nini, huu ni wakati wa kulia, huu ni wakati wa kuomboleza. Lazima tujue majira. Linaweza ukawa na mpango mzuri sana lakini sio wakati wake. Unaweza ukawa unatamani uwe mtu fulani, uwe nabii, uwe mchungaji, lakini wakati wake bado. Ukienda kabla ya wakati utakata tamaa tu, maanake utakwenda mwenyewe, Mungu hayupo. Nataka niwe mfanyabiashara mkubwa sana, sawa, ni wakati wake, ni majira yake. Kwa sababu Mungu anapokupa nafasi anakupa na uwezo wa kuimiliki hiyo nafasi. Ukiona hiyo nafasi inakuendesha wewe, maana yake uliingia sio wakati wake. Usianze kulaumu watu, watu hawanipendi, watu wananichukia, sijui namna gani. Hakuna, umeingiaje? Ni majira yake wewe kuingia kwenye nafasi hiyo, au umekimbilia tu kwa sababu ya elimu yako au misukumo yako ulionayo. Msikilize Mungu kile ambacho anasema. Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati mstari ule wa 12:32, hebu soma pale katibu wangu. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Unaweza kuona pale. Haleluya.
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 33, Biblia inasema, Wazabuloni watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupigana vita, wenye zana za vita na kila namna 50,000, askari wa stadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Na Wanaftali maakida 1,000, pamoja nao watu wenye ngao na mikuki 37,000. Endelee.
Baba Nyakati wa kwanza 12:32.
Hiyo ni 33, 32. 32 Biblia inasema, na wana wa Isakari wana wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Wana wa Isakari watu 200 waliojua majira na nyakati. Ukisoma kitabu cha Hagai watu wakasema huu sio wakati wa kumjengea Mungu nyumba yake. Wakastarehe kabisa, wakala na kunywa, nyumba zao zikiwa katika hali ya kupendeza sana. Lakini Mungu akawa anataka nyumba yake ijengwe. Kwa hiyo kama hakuna ufahamu, kama hakuna ufunuo, hakuna maongozi ya Mungu, unaweza ukaona uko sawa lakini hauko sawa. Mungu anataka atuongoze yeye, tujue majira na nyakati. Huu ni wakati gani? Haya ni majira ya nini? Haya ni majira Mungu anataka nini kwangu? Huu ni wakati Mungu anataka nini nifanye? Tukitambua majira ya namna hiyo na nyakati za namna hiyo, ndipo Mungu anaweza kutuongoza. Sasa wakati mwingine Mungu huwa anajaribu kuangalia maisha yetu, anaona hatumuelewi. Anajaribu kutumia mbinu hii na njia hii, anaona hatumuelewi. Sasa huwa ana njia tatu au zaidi ya hizo ambazo huwa anazitumia ili tumuelewe. Njia ya kwanza, Mungu huvuruga mipango yako. Anaelekeza, huelewi. Anatoa maelezo yake, sielewi. Mungu anavuruga mipango yako. Akishavuruga mipango yake, unapokuwa unapata shida juu ya ile hali, kama ukipata nafasi ya kutulia mbele za Mungu, atasema sasa, utasikia sauti yake ikiongea. Kama usipokuwa na muda wa kutulia mbele za Mungu, ndio utakuwa unahangaika. Kuna watu wanahangaika, wanatafuta maombi mahali mahali, wanaambiwa wanatembea katika laana. Wewe nani anakuambia unatembea katika laana? Wakati mwingine hauko kwenye laana, uko kwenye shule ya Mungu. Badala ya kutulia kwa Mungu, Mungu anataka asikilize, usikilize sauti yake. Tulia. Unapita kwenye hiyo changamoto, sio kwamba una laana, sio kwamba umetenda dhambi. Unapitia changamoto hiyo kwa sababu Mungu anataka umuelewe. Anataka umuelewe. Matendo ya Mitume 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Mstari wa 6 mpaka wa 10 unaweza kutusomea hapa.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 10, Biblia inasema, wakapita katikati ya nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia wakaelekea Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi walipokwisha kuyaona yale maono, mara kukataka kutoka kwenda, narudia, mara tukatoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tukahubiri habari njema.
Agizo kuu, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe. Watumishi wa Mungu hawa wamelitii agizo, wanaenda kuhubiri, lakini wanafika mahali Frigia na Galatia, wanaambiwa kwamba na Roho wa Mungu wasihubiri hapo. Kama ni mimi na wewe tungechukua nafasi ya kukemea kabisa, ili ni pepo kabisa limetokea wapi? Haiwezekani Mungu akajipinga mwenyewe wakati Mungu ametuambia tukahubiri habari njema, alafu anatuambia sisi tusihubiri habari njema katika mji huu. Sasa tunapoachana na Mungu ni hapo tunayaona kama ni mapenzi ya Mungu, lakini wakati huo Mungu hataki hicho. Lakini wakasikiliza kutoka ndani, Roho wa Mungu anakataa, msihubiri hapa. Mpaka unaona maono, maana yake kuna utulivu. Hakuna kama maono yanatokeaga mahali ambapo hapana utulivu. Sio kwamba imeandikwa hivi, lakini ninaamini mahali hapa au akina Paulo wakafika mahali walipoona Roho wa Mungu anakataa kabisa, wakatulia. Walipotulia, inawezekana walifika mahali wakasema, Mungu, kusudi lako ni nini sasa? Tufanyeje? Mission yako ni ipi? Assignment, kuna assignment mpya unayotupa tofauti na assignment ya kuhubiri Injili. Walipokuwa wametulia, ndio Mungu analeta maono kwamba kuna watu wa Makedonia wanahitaji hii Injili, yani mioyo yao ishatifuliwa, wako tayari kuokoka sasa. Walipoona yale maono wakasema, sasa tumetambua kwamba alichokuwa anasema Roho Mtakatifu tusikihubiri hapa kilikuwa ni kweli, kumbe kuna watu ambao Mungu amewakusudia. Wakavuka wakaenda Makedonia wakahubiri na watu wakapatikana. Pointi yangu ni nini? Ni kwamba hatuwezi kumtumikia Mungu kwa mazoea. Lazima tumsikilize Mungu. Kwa hiyo Mungu akiona hatuelewi anavuruga mipango. Unaona vitu vinakataa, unaona vitu haviendi, unaona vitu vimegoma, unaona biashara imevurugika, unaona biashara inafilisika. Unapokuwa kwenye situation ya namna hii, uwe makini, kaa na Mungu. Sikatai, omba, funga, tafuta uso wa Mungu. Ukiona havitokei, msikilize Mungu kwenye hilo. Mungu, hiyo assignment imeisha. Mungu ana assignment mpya unayotakiwa kuifanya kwa wakati huo. Ukiendelea kung'ang'ana na hiyo assignment ya zamani, unafanya mwenyewe, Mungu hayupo. Na hili kwa watumishi wengi inawapa shida. Watumishi wengi wanafanya kazi ya Mungu kama mazoea. Mungu anafika mahali, hiki kisitumike, hiki hapana. Mtu anachukua hicho kitu anatembea nacho maisha yake yote. Mungu sio wa namna hiyo. Mungu ana majira yake na wakati wake, anafanya hiki kwa wakati huu. Mission hiyo ikiisha, maana yake imeisha, naanza na mission nyingine. Ili uweze kusikiliza sauti ya Mungu, niweze kusikiliza sauti ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza kuja kuvuruga mipango yako. Una program fulani ukashangaa zimekataa, ukashangaa hata kibali kimekosekana. Umeomba kibali cha kuhubiri unashangaa kibali kimekosana. Umeomba kibali cha kufanyaje unaona kimekataa. Ukiona namna hiyo, mnaomba maombi sawa, mnafunga sawa, lakini hatua ya mwisho msikilizeni Mungu. Mungu anataka nini? Ukitazama kwa haraka unaona kama Mungu ametutuma kuhubiri Injili, anatukataliaje tusihubiri Injili yake? Nini kinatokea? Msikilize Mungu. Nawapenda sana akina Paulo. Paulo alikuwa ni Sauli, Farisayo huyu ambaye alikuja kufundishwa na fundisho la mitume. Fundisho la mitume limezaa hapa bwana. Mungu atusaidie sana. Ndio maana anasema nitakufundisha. Paulo alikaa chini ya mitume akafundishwa. Alipofundishwa akajua kuisikiliza sauti ya Mungu. Alipoona Roho wa Mungu anakataa akasema hii sio kawaida, lazima Mungu ana mpango mwingine. Akatulia. Alipotulia maono yakaja kwamba hapa usihubiri, nenda Makedonia, kuna habari njema ambazo nataka uzipeleke. Jambo la tatu, jambo la pili ambalo Mungu analitumia, Mungu huathiri uchumi wako. Akiona anaongea husikilizi, anaongea huelewi, anaongea anaathiri uchumi wako. Akiathiri uchumi wako, ukiona Mungu amekupa baraka nyingi, alafu ghafla zile zinaanza kutokea, zinaanza kutoka, cha kwanza tafuta Mungu umemkosea wapi. Ukiona hakuna mahali ulipomkosea, anza kufikiri Mungu, hiyo mission ya wewe sasa ya kupewa hela kwa namna hiyo imeisha, ana mission nyingine mpya, msikilize yeye. Sasa wewe kazana tu, kazana tu. Mungu amesema hapana, inatosha hiyo mission. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukawa umenunua daradara, unaweza umenunua kosta, umenunua mabasi, unayatumia, lakini Vinakataa. Kesho nimekufa. Mazunde si yupo hapa jamani. Huyu jamaa alipiga madaradara mengi sana. Baadaye akaenda akafikiri, akakaa alipo tu hii biashara ilipi. Akaweka pembeni. Sikiliza Mungu, nitajenga nyumba, nitapangisha, wapangaji watakaa ndani yake. Uking'ang'ana utafirisika. Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza 17 1 mpaka 6, alafu 7 mpaka 9. Njia ambazo Mungu anazitumia anapotaka kukurudisha kwenye line. Akiona huelewi, akiona sielewi.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wageni wa Gileadi akawaambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kilicho kabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitamwamuru kunguru akulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Amen. Tunamuona Eliya anatamka kwa neno lake, mvua inasimama. Neno la Bwana linamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito. Alafu ukiwa hapo kunguru watakuletea chakula. Hiyo ni mission. Akaondoka kama vile neno la Bwana lilivyomwamuru, akaenda kwenye kile kijito. Biblia inasema, jamani, hivi kama Mungu anaweza akatumia kunguru akaleta chakula kwa ajili ya mtu, anashindwa nini kutatua tatizo lilo nalo kwenye maisha yako au la maisha ya kwangu mimi? Inashindikanaje? Eliya akaketi kwenye kile kijito. Alipoketi kwenye kijito, kunguru wakawa wanaleta chakula, wanakula. Kijito kina maji. Baadaye kijito kikakauka. Maana yake kwa lugha nyingine, kunguru ni watu ambao wala sio ndugu. Mungu ameinua watu wengine kabisa kukuhudumia. Unaweza ukashangaa Mungu ameinua watu wakakulipia kodi. Mungu ameinua watu wanakusomeshea watoto wako. Ukiona mahali wanafika wanasema, ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kwa kweli tulikuwa tumepanga kukulipia ile ada ya watoto, lakini sasa kwa sasa hivi kwa kweli hali yetu sio nzuri. Kwa hiyo ninaomba tu kwa kweli utafute namna nyingine na mpango mwingine. Usianze kuwalani kwamba watoto wangu mliwaambiaje mnawasomesha, mwasomeshe. Jua mission ya Mungu na hao watu imeisha. Kuna assignment mpya na mpango mpya na contract mpya ambayo Mungu anaileta kwa ajili yako. Kunguru walipokuja mahali pale wakaleta mkate, akala, kijito kikakauka. Akakaa kusikiliza sauti ya Bwana. Unajua hakulalamika. Alipokaa kusikia sauti ya Bwana akamwambia, sasa ondoka hapa, nenda Sarepta. Utamkuta mwanamke mmoja atakaye kutunza. Sijui kama unanipata unanielewa ninachozungumza mchana wa leo kuhusiana na namna ya kusikiliza Mungu. Tuna mipango mingapi na feli bado tunang'ang'ana nayo? Kuna mission ngapi zinakataa bado tunang'ang'ana nazo? Tusikilize Mungu anasema nini. Inawezekana kuna mtu mwingine ameandaliwa kwa ajili yako. Kuna mahali unakaa Unaona ulikuwa unakubalika vizuri, halafu baadaye unaanza kama mtu wa kukataliwa. Wanaanza kukutenga, wanaanza kuona kama sio mtu wao. Ujue mission ya Mungu na hao watu imeisha. Sasa sio kwamba uondoke, kaa hapo usikilize Mungu anasema nini. Uchumi wa Elia ukaathirika, kijito kikakauka, kunguru hawaleti tena. Lakini akatulia kwa Mungu, akasikia sauti inamwambia nenda Sarepta. Na alipoenda akamkuta mwanamke mmoja aliyemtunza mpaka muda wake ulivyoisha. Njia nyingine ya tatu, Mungu huvuruga mahusiano na watu wako. Samueli wa kwanza 29:6-10. Tutamalizia na kipengele hicho. Kipengele kilichobaki tunakiacha. Mungu anavuruga mahusiano yako na watu wako. Samueli wa kwanza 29:6-10.
Ndipo Akishi akamwita Daudi akamwambia, aishivyo Bwana, wewe umekuwa wewe mwenye adili, tena kutoka kwako na kuingia kwako pamoja nami katika jeshi ni kwema machoni pangu, kwa sababu mimi sikuona uovu ndani yako tangu siku ile uliponijia hata leo, walakini hao wakuu hawakuridhii. Basi sasa urudi uende zako kwa amani, ili usiwachukize hao mashehe wa Wafilisti. Naye Daudi akamwambia Akishi, lakini mimi nimefanyeje? Nawe umeona mimi kwangu mimi mtumwa wako, muda wote niliokaa mbele yako hata leo, nisipate ruhusa niende na kupigana na adui za bwana wangu mfalme? Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa u mwema machoni pangu kama malaika wa Mungu, ila hao wakuu wa Wafilisti wamesema, huyu hatakwea pamoja nasi kwenda vitani. Kwa hiyo sasa amka asubuhi na mapema, wewe na watumwa wa bwana wako waliokuja pamoja nawe, nanyi mtakapoamka asubuhi na mapema na kupata mwanga, nendeni zenu. Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake kwenda zao asubuhi kurudi nchi ya Wafilisti, na Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli.
Amen. Njia nyingine ambayo Mungu anaitumia ili uweze kusikiliza sauti yake, kama na mission nyingine au ana mpango mwingine na wewe kwenye maisha yako, kwenye huduma yako ulio nayo, anavuruga mahusiano. Akishi anamwambia mfalme, wewe ni mtu mwema sana, ni mtu mwenye adili. Yaani anampa sifa yake. Yaani kwa lugha nyingine, mkuu, kwa digrii yako na kwa masters yako, yaani unaifai taasisi, lakini wakuu hawakutaki. Kwa upako ulio nao na huduma ulio nao, mkuu, sisi sote tunakuelewa. Tunakuelewa namna ambavyo Mungu anakutumia, lakini wakuu hawakutaki. Tunajua wewe ni mfanyabiashara hodari na watu wanakukubali, lakini Bwana sisi hatukutaki. Ukishaona vitu vya namna hiyo vinatokea kwenye maisha yako, ujue Mungu ana misheni nyingine. Kaa vizuri na Mungu ili msikilize sawa sawa. Ameleta mchafuko wa hali ya hewa au mahusiano kuvurugika ili upate nafasi ya kutafakari, upate nafasi ya kumsikiliza Mungu anataka nini kwako. Daudi akamwambia, nimekosea nini? Ni nini nilichofanya kibaya machoni pako mpaka hawa watu hawataki twende pamoja vitani? Akamwambia, Bwana, wewe ni kama nilivyosema, wewe ni mtu mwema, huna kosa lolote, lakini wao wakuu wamesema tusipande pamoja na wewe. Ukishaona namna hiyo, jua Mungu anayo mission nyingine na wewe. Mungu asifiwe sana. Unaweza ukahangaika sana. Mimi nitoe mfano tu wakati tunamaliza huduma ya leo.
Niliwahi kuhangaika kipindi fulani sana. Mke wangu anafahamu. Niko kazini. Nafanya kazi katika taasisi ya umma, chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA. Muda wangu umefika wa kwenda kusoma chuo cha usafirishaji, kuchukua diploma ya automotive engineering. Tena ilikuwa na ufadhili ndani yake. Yaani kule kuna ufadhili, kuna ruzuku ya serikali inalipia. Barua ikaja ikafichwa. Imekaa semester inaisha, ndio barua inatokea inaweka pale. Semester kule imeisha. Nikalalamika sana. Nikaomba Mungu sana, nini kimetokea? Na muda wangu ulikuwa umefika huu wa kwenda kusoma, kitu gani kimetokea? Nikaomba sana, nikaanza kujikagua, nimekosea wapi? Nikaenda mpaka ngazi ya kitaifa yenye mamlaka ya usimamizi wa bandari wa mafunzo ya ufundi stadi, wakasema rudi kule kituoni kwako, andika barua kuomba mpango wa mwaka mwingine. Nikafanya hivyo, nikaomba mpango wa mwaka mwingine. Ulipofika mpango wa mwaka mwingine, mkuu wangu akamwambia hamna bajeti. Nikamuuliza, anayepanga bajeti kwamba mimi naenda kusoma ni wewe au ni mimi? Akaniambia ni mimi, lakini sikuweka bajeti. Nikaenda mpaka makao makuu. Makao makuu anasema kweli huna bajeti wala hakuna bajeti ya mwalimu atakaye replace nafasi yako kwa miaka mitatu utakayokuwa shuleni. Kwa hiyo rudi kituoni uendelee na kazi. Ikanipa shida kubwa sana. Nimefika pale wakaniambia andika barua tena, labda uende mwakani. Nikaandika tena barua niende mwakani. Iliporudi barua ya mwisho inaniambia hivi, barua yako tumeiona, lakini kwa sasa staff development imesimamishwa mpaka hapo itakapotangazwa tena. Nilipokaa vizuri ndio nikasikia wingu linaelekea Arusha. Nilipoenda Arusha, Mungu ni njia zake tu. Nimefika Arusha, Mungu alitaka nitulize kichwa kidogo sababu sijimuelewi sawa sawa, ili niweze kumuelewa sawa sawa. Kwa hiyo nikaenda Arusha, hawa watumishi wa Mungu wanakuja wananiona pale, wanaambia bwana wewe unarudi wewe. Nikamwambia sawa wazee, hamna shida. Ikafika mahali nikasikia sauti yangu, narudi Tanga. Nikamwambia mke wangu, nasikia kurudi Tanga tena. Narudije? Na niliacha kazi masaa 24. Si unajua tuna hasira zile za tukikasirika tunakuwa watu wa. Nikachukua mshahara nikaenda CRDB nikalipa pesa yao kwa mujibu wa sheria ya utumishi, nachukua risiti nikampelekea mhasibu, badilisha, akabadilisha risiti, nikampelekea mkuu wa chuo. Nimeacha kazi notice ya masaa 24, nakabidhi kila kitu. Nipe clearance form nijaze kwamba nimeachana na taasisi hii. Ikaenda hatimaye nikafika Arusha. Nilipofika Arusha wakaniletea barua yangu ya utumishi wangu, ile barua ya kuthibitisha kwamba ameacha kazi lakini alikuwa mtumishi mwema. Barua yangu nzuri sana. Alikuwa mtumishi mwema, alifanya kazi kwa uadilifu. Niko kule. Sasa ndani ikaanza kusikika sauti, narudi Tanga. Nikamwambia mke wangu, nasikia sauti za kurudi Tanga. Ambia Tanga tena? Na huyu sikumchukua mke wangu, alibaki hapa. Sikiliza maongozi ya Mungu. Nikachukua hatua, nikasema sasa narudije? Nikaanza kupata shida. Nikaenda mpaka kanda ya kaskazini kwa mkurugenzi, nikaingia ofisini kwake. Naambia unanikumbuka mimi? Ambia wewe nakumbuka, si mwalimu wetu ulikuwa kituo cha Tanga? Nikamwambia naomba nirudi kwenye nafasi yangu ile. Niliacha nafasi masaa 24 lakini sasa naomba nirudi kwenye nafasi ile. Akamwambia bwana, utaratibu umebadilika, mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi sasa hivi yamepelekwa wizara yako, Wizara ya Elimu, serikali kuu, kwa hiyo huwezi kufanya chochote hapa. Nikapanda gari nikarudi zangu Arusha. Ndio naliona tangazo la TPA, naomba kazi TPA, naenda Dar es Salaam nafanya interview, nafasi mbili, watu 156. Maana yake Mungu anatimiza mpango wake. Namwambia sisteri hapa, omba maombi, narudi Tanga. Kumbuka katika nafasi hizo zilikuwa hizi mbili, na katika nafasi mbili tukapata wawili na mimi nikiwemo, halafu nikapangiwa bandari ya Tanga. Jua kumsikiliza Mungu kwenye maisha yako. Simama pale ulipo. Unapita kwenye hali gani kwenye maisha yako?
Inawezekana kuna mahali unafika mahali unaona kama Mungu amekuacha kwa namna moja au nyingine. Unaona kama mbona wengine wanashuhuda, wengine wanasema hiki, wengine wanaongea hiki, wengine wanataja magari wanasema, lakini mbona mimi sisikii chochote? Nataka nikwambie asubuhi ya leo Mungu ana mpango na wewe na anataka umsikilize kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye changamoto za namna gani, bado Mungu analo nia njema na wewe. Anakuwazia yaliyo mema, anakusudi na wewe, anataka ufike mahali fulani kwa ajili ya utukufu wake. Usikate tamaa mpendwa, usirudi nyuma, usiache wokovu. Mungu yupo, anatenda. Kama yule aliyeacha viatu miaka 40 visichakae, miguu haikuvimba, nguo zile zile miaka 40, anaweza kushughulikia shida yako ulionayo. Kama maadui walikuja kwa namna nyingine, akawatawanya kwa njia saba, bahari ya Shamu wanaingia na maadui wanaingia pamoja na wao, lakini Mungu analeta ukombozi kwao. Wapanda farasi na majeshi yote ya Misri yanaangamia ndani ya bahari ya Shamu. Huyu ndiye Mungu ambaye namhubiri asubuhi ya leo. Msikilize Mungu, msikilize Mungu. Acha kutegemea akili zako, usitegemee uzoefu wako na mshahara mkubwa ulio nao. Mshahara mkubwa ulio nao hauwezi kukusaidia chochote kama msikilizi Mungu. Unaweza kawa mwenye mshahara mdogo akajenga, wewe una mshahara milioni hata unaishi nyumba ya kupanga tu. Msikilize Mungu. Unaweza kaona biashara ya nyanya tu mahali, msikilize Mungu. Kuna wamama wako kule Ngamiani, kule Mgandini, wamejenga kange, ni wamama wanapanga. Wanamuomba Mungu, wengine wanaomba Mungu wanapata. Wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Bwana, na Mungu anakusudi na wewe. Twende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ukiona mahali hujaenda sawa, mambo yote umefanya mwenyewe, mwambie Mungu nisamehe, nataka nianze kuongozwa na wewe. Nimekuwa mchanga kwa muda mrefu sasa, nataka niwe mwanao mrithi nitakayorithi pamoja na wateule wako. Nahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu sasa. Nimechoka kuongozwa na akili zangu na fahamu zangu zote. Elimu yangu imenidanganya, mshahara wangu umenidanganya. Nahitaji kunyenyekea kwako, nimwambie I surrender Father in heaven, nisaidie, siwezi kufanya chochote pasipo wewe. Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, wewe ambaye umenipa ujumbe huu asubuhi na mchana wa leo, nimenena maneno haya mbele ya watu wako hawa na kanisa lako hii. Ukasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba kondoo wako wanajua kuisikia sauti yako. Bwana tusaidie pale ambapo tulitegemea akili zetu na fahamu zetu. Yesu tusaidie tugeuke sasa ili tukubali kuongozwa na wewe. Una mpango mzuri, viko vijito, yako maziwa ya asali kwa ajili yetu. Kuna huduma kubwa mbele yetu ya viwango. Kanisa hili Mungu lina maono makubwa. Tutakuona Mungu kwenye viwango na uamsho usio wa kawaida. Tusaidie tuweze kukusikiliza Mungu, ili tuonyeshe yaliyo makubwa tusiyoyajua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakushukuru kwa ajili ya mama huyu na baba huyu. Najua unampenda na unamthamini sana. Msaidie aweze kuongozwa na wewe. Nitakufundisha na kukuongoza njia yako utakayoiendea, nikikushauri, jicho lako likikutazama. Asante Mungu kwa neno lako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.